Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hii sweet chili, kwani ni tamu sana na nimeiweka pamoja na ukwaju kama hivyo unavyoona. Sasa utaanza kuloweka ukwaju wako kama hivyo, ukilainika upekeche, maana lengo ni kupata juice kama hiyo unayoiona hapo. Utaweka pembeni, kisha katika pani yako ulioinjika jikoni weka mafuta ya kupikia kiasi. Baada ya hapo weka fennel kijiko kimoja. Unakuwa kama unaipasha moto hivi. Baada ya hapo utaongeza karafuu kiasi au cloves, kisha utaongeza cumin, hii ni jira nyembamba. Utachanganya vizuri, kisha utaongeza paprika. Hakikisha viungo vyako haviungui, ndio maana nasema moto weka kiasi. Kisha utaongeza chumvi kiasi kidogo tu kama pinch. Baada ya hapo utaweka chili flakes. Sasa hii kama unapenda kuwashwa weka zaidi, ila kama unapenda kuwashwa kiasi tu weka kiasi kidogo. Baada ya hapo utaongeza sukari robo kikombe kama hivyo, na ukifikia hii hatua punguza moto kabisa. Kisha utaongeza tangawizi mbichi kijiko kimoja tu, na baada ya hapo utaongeza kitunguu thomu kijiko kimoja. Changanya vizuri mchanganyiko wako. Ukiwa katika hali kama hiyo, utaanza kuongeza ile juisi yako ya ukwaju kidogo kidogo huku unakoroga. Na ukifikia hii hatua basi usiachie mkono wako, endelea kuchanganya, koroga zaidi. Mpendwa, hii pilipili ni nzuri sana. Unaweza ukatumia kwa chipsi badala ya kutumia tomato zile ketchup au wherever, utatumia pilipili hii hapa. Ni nzuri sana, au na chakula chochote kinachoendana na pilipili ambayo ni tamu. Endelea kukoroga mchanganyiko wako hadi utakapokuwa mzito kama unavyoona hapo katika video, na hakikisha moto wako sio mkali, kwani hatuhitaji kuichoma. Na ladha yake ni nzuri, na kama uchachu hivi ka ukwaju ka sukari, ni tamu kwa kweli. Na pia mpendwa, usisahau kulike, kushare, kucomment kama una maoni, kama una maswali, na yote kabisa usiache kujaribu hii aina ya pilipili, ni tamu mno. Na kabisa mwisho usiache kusubscribe katika chaneli yangu hii kwa recipe nyingi zinazokuja. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.